Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Baada ya kusikia wanazuoni wetu, mashehe zetu, kuanzia tafsirul Quran na sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa tawadhui zao wameona na sisi tuipatilize jalsa kama hii na hadhara kama hii ili kuweza kupata nadharat na nafahat kwa ajili ya kutekeleza amri. Tutazungumza machache tutakawafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima katika Al-Qur'anul Karim tumezungumziwa mengi na tumefahamu, Allah amjaze khairi habibu wetu, na mengi yalikuwa ni mithal ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia na kutuzundusha ili tuweze kuedheka kama alivyotueleza katika kitabu chake ya kuwa walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, kwamba tumepiga mifano kuwapigia watu katika Alqur'anul Karim kila sampuli za mifano ili waweze kuedheka, ili waweze kukumbuka, ili waweze kuzingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoitanguliza ametuambia ya kuwa waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, kwamba yoyote yule ambaye atakuwa kipofu katika dunia, akhira nao atakuja akiwa ni kipofu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim twafahamu katika historia ya kuwa ni watu walikuwa na pupa ya kutaka kujua, ni watu walikuwa na pupa ya kutaka kufanya, ni watu walikuwa na pupa ya kujitahadhari na mabaya na kutaka kufanya mema. Sayyiduna Abdullah ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni sahaba mkubwa sana. Aya hii ilipomshukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na Mtume kuiaradhisha mbele ya watu, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, kwamba yoyote yule ambaye atakuwa kipofu katika ulimwengu huu na akhera atakuja akiwa ni kipofu. Sayyiduna Abdullah ibn Ummi Maktum ni sahaba ambaye amezaliwa tangu kuzaliwa kwake katika hali ya upofu na ameishi akiwa ni kipofu mpaka wakati moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa na mabonyenye wa Makureishi akiwalingania na kuwaita katika dini. Sayyiduna Abdullah ibn Ummi Maktum Akamuigilia Mtume kwa nyuma na akamuita kutaka kumuuliza maswali fulani ili apate kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yuwazungumzia masahaba Makureishi na akaona sasa hapa waenda kuingiliana katika mazungumzo yake, hakuweza kumgeukia, akamrudia na kumkariria na kumnajia, kumuita ya Muhammad ili aweze kumuuliza maswali fulani. Basi hilo jambo likamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamgeukia kumwangalia, lakini kwa kuonyesha kwamba ameudhika katika sura yake. Ndo ulama watuambia lau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam angekuwa ni mwenye kuficha chochote katika yale aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angeificha sura hii uliomteremkia wakati huo. Mtume amemgeukia na akiwa amekuja uso na akamgeukia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia kumwambia bismillahir rahmanir rahim, abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra al-ayat. Basi sahaba huyu ndo anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Iliposhuka aya hii tuliyoitanguliza, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, laqad raditu bil ama fi dunya wa amma fil akhirati fala utiqu, nimeridhia mimi kuishi katika hali ya upofu hapa duniani, lakini masala ati ya kuwa aliokuwa kipofu katika dunia na akhira atakuja akiwa ni kipofu, amwambia hilo siliwezi. Sallu ala Muhammad. Mtume ashapewa maneno na sahaba kama huyu kwamba leo nimeridhika, ni qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu mimi kuwa kipofu, lakini kuwa kesho nao nitakuja nikiwa kipofu. Akamwambia hilo siliwezi. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea jibu akamwambia, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Akaambiwa kwamba upofu uliokusudiwa si wa macho ulionao, bal upofu uliokusudiwa ni ta'mal qulubu wal ta'mal qulub, ni upofu wa mioyo, upofu wa nyoyo ndo uliokusudiwa. Na hapa ayati zimetuzungumzia na mithali zisizokuwa na idad, na Allah subhanahu wa ta'ala apenda kutumia mifano katika Qur'ani ili tuweze kuzundukana, ili tuweze kuedheka. Kitu kikubwa ambacho kinazingatiwa ni sisi tutengeze nyoyo zetu, ni sisi tuweze kuedheka na yote haya ambayo tumezungumziwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia katika Hadithul Qudsi, nikimalizia maneno yangu, kwamba anatunadia abdi ati'ni fa innaka idha ata'tani radit wa idha raditu baraktu wa laysa libarakati nihaya. Abdi la ta'sini fa innaka idha asaitani ghadibtu wa idha ghadibtu la'antu wa la'nati tulhiqu as-sabi'a min al-awlad. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumtii, akituambia nitii ewe mja wangu, kwa sababu ukienda kunitii mimi nitaridhika, na nikisharidhika ridha yangu hauna kikomo, hauna misho. Na moja katika maulama ameulizwa ma hiya albaraka, akasema hiya jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yashau min ibadi. Kwa hiyo Allah Allah, tujitolee na tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa tukiwa katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kila usiku wake munada wa malaika watuijia ikituambia ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Na hii ulama watuambia kwamba ni kuonyesha kwamba binadamu ama wanadamu nyoyo zao zimetofautiana. Wako watu ambao wameumbwa nyoyo zao ni kupenda khairi, na wako ambao wameumbwa nyoyo zao ni kupenda shari. Katika maneno ya Allah tulioizungumza kwamba nitii Fa innaka idha ata'tani raditu wa idha raditu baraktu wa laysa libarakati nihaya. Allah akasema kumalizia kuonyesha hasara ya wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu, akasema wala ta'sini, usiniasi, fa innaka idha asaitani ghadibtu, ukiniasi nitakasirika, wa idha ghadibtu la'antu, na nikishakasirika na laani. Allah asema wa la'nati tulhiqu sabi'a min al-awlad, na laana yangu asema yaenda mpaka kizazi cha saba. Walyaudhu billahi min dhalik. Nafikiri amri iliyoamrishwa na ruksa iliyopewa, dakika zangu zimeisha. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.